Toka Dr. Samia Suluhu Hassan ameshika madaraka ndani ya miaka hii mitatu tumeshuhudia, mtakumbuka tulisaini mkataba wa ujenzi wa kiwanja cha ndege kipya cha kimataifa cha Msalato. Ni ndani ya utawala huu ambapo Mheshimiwa Rais aliweka jiwe la msingi kuweza kuruhusu ujenzi ule uweze kuanza. Lakini pia tumekuwa na maboresho ya viwanja mbalimbali ndani ya utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan ikiwemo viwanja vya Geita na sasa hivi tumeanza kutumia jengo jipya la abiria pale Songwe. Songwe kulikuwa na jengo la zamani, lakini Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kuingia tumeanza kutumia jengo jipya Songwe, na tunatarajia hivi karibuni Mheshimiwa Rais mwenyewe ataenda kulizindua pale Songwe. Lakini pia tuna ujenzi mkubwa ambao nimeuzungumza hapo awali, ujenzi wa kiwanja chetu cha Msalato. Ni ndani ya uongozi huu wa Dr. Samia. Uwanja ule unatarajiwa kukamilika ifikapo mwaka 2024, na nadhani mwaka uliopita, I mean mwezi uliopita tulitembelea pale na waziri mwenye dhamana ya uchukuzi Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, na ujenzi umefika zaidi ya asilimia 40. Kwa mantiki hiyo tunatarajia ndani ya mwaka 2024 uwanja ule utazinduliwa na utakuwa tayari kwa ajili ya kuweza kutumika. Sasa maboresho mengine mengi yameendelea kufanyika kwenye viwanja vya ndege. Tuna maboresho kwenye uwanja wetu wa Arusha. Uwanja ule wa Arusha umefanyika maboresho makubwa ndani ya uongozi wa Dr. Samia. Tumeweza kuongeza urefu wa runway ya Arusha, lakini pia tuna ujenzi wa jengo la abiria ambao kwa sasa tupo kwenye asilimia zaidi ya 98, na hivi karibuni pia tutazindua jengo jipya la abiria pale Arusha. Lakini uwekezaji mkubwa pia umeelekezwa kwenye upande wa kiwanja chetu cha Arusha ambapo mwaka huu wa fedha Dr. Samia Suluhu Hassan tayari ameshatupa fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uwanja ule wa Arusha unatumika masaa 24. Na ninavyoongea mkandarasi kwa ajili ya kuhakikisha tunaweka taa za kuoperate masaa 24 Arusha yuko site. Lakini pamoja na hayo, uwanja wa Arusha kuna fursa kubwa ya uwekezaji. Tuna eneo kubwa pale na ni katika kipindi hichi pia tumeshapata mkandarasi ya kuhakikisha kwamba anajenga hoteli ya 5 star pale ndani ya airport ya Arusha. Katika uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan tumeshuhudia pia miradi ya ujenzi wa viwanja vya ndege hasa kwa matabaka ya kuruka na kutua kwa maana lami kwenye viwanja vifuatavyo. Tumefanya ukarabati mkubwa kwenye uwanja wetu wa Shinyanga, uwanja wetu wa Iringa, uwanja wetu wa Sumbawanga, Musoma na Lake Manyara. Viwanja hivi vyote before vilikuwa havina matabaka ya lami, lakini kwa sasa hivi hasa ukienda pale Iringa tumeweza kuweka matabaka ya lami ambayo itawezesha ndege kuruka na kutua kwa usalama. Na katika kiwanja cha ndege cha Mwanza, labda niseme uwanja ule wiki hii ijayo tutaenda kusaini pia mkataba na mkandarasi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunajenga jengo zuri la abiria pale Mwanza. Na ni katika juhudi za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba anaendelea kuboresha miundombinu iliyopo kwenye viwanja vya ndege. Eneo jingine ambalo limefanyika kwa ufasaha sana kwenye viwanja vya ndege ni kwamba tumetoka kushuhudia ndani ya uongozi wa Dr. Samia uwekezaji mkubwa sana umewekwa kwenye TEHAMA. Viwanja vya ndege sasa vinaendeshwa kwa kutumia system za TEHAMA. Zipo system nyingi, nimezungumza hapo awali. Ni ndani ya uongozi huu wa Dr. Samia Suluhu Hassan tumewezesha uwanja wetu wa Dodoma ambapo ni makao makuu ya nchi kuweza kutumika masaa 24. Tumefunga taa pale na kwa sasa Dodoma inafikika masaa 24. Tumefunga taa kwenye uwanja wetu wa Mtwara, tumefunga taa kwenye uwanja wetu wa Songea, tumefunga taa kwenye uwanja wetu wa Songwe. Hivi viwanja vyote sasa vinaweza kutumika ndani ya masaa 24. Na labda kuliangalia kwa ukubwa wake, nini maana yake? Serikali imekuwa ikiwekeza sana kwenye kununua ndege. Mtashuhudia kwamba serikali imenunua ndege nyingi sana za Air Tanzania ambazo nyingi zinafanya kazi za ndani, domestic. Sasa kabla ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan viwanja vingi hivi vilikuwa vina operate masaa 12. Maana yake ilikuwa ikifika saa 12 jioni ndege haziwezi kutua kwenye baadhi ya viwanja.
Sasa ni katika maono ya Dr. Samia Suluhu Hassan na kutuwezesha hasa kifedha kuhakikisha kwamba tunaongeza matumizi ya viwanja hivi ndani ya saa 24. Na hasa kikubwa ni hichi ambacho nimekisema, uwanja wetu wa Dodoma ule kabla ya Dr. Samia Suluhu Hassan ulikuwa unatumika masaa 12, lakini kwa sasa ule uwanja sasa hivi unatumika masaa 24 pamoja na viwanja vingine ambavyo nimetaja kama Songwe na Mtwara. Lakini pia mafanikio mengine makubwa ambayo yamepatikana, kuna maboresho makubwa yanaendelea katika sekta ya kilimo. Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka bajeti kubwa sana kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo inakuwa. Sasa sisi kama airport lazima tuendane na hiyo kasi ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kuifanya kwenye sekta ya kilimo. Kumekuwa na ongezeko kubwa la mzigo wa perishables kwenda nje ya nchi, mazao ya ambayo yanaharibika kwa haraka kama mboga mboga, matunda na mambo mengine. Sasa airport zetu zilikuwa hazipati ile international recognition ya ubora wa bidhaa ambazo zinasafirishwa kupitia airport. Katika siku za hivi karibuni, actually mwezi huu, tumeweza kutunukiwa na kutambuliwa na International Air Transport Association, yani IATA, na tukapewa cheti cha ubora kwamba sasa tumekizi vigezo vya kimataifa vya kuweza kusafirisha mazao yanayoharibika kwa haraka, yani perishables, kupitia uwanja wetu wa Julius Nyerere International Airport. Lakini pia nizungumze kwamba katika kipindi hichi cha Dr. Samia Suluhu Hassan tumeweza kuvutia mashirika mengine ya ndege ya kimataifa kuja nchini na kuanza safari za moja kwa moja kutoka kwenye nchi hizo kuja hapa kwetu. Na katika kipindi cha miaka 3 ya Dr. Samia kumekuwa na ongezeko la mashirika ya ndege makubwa yafuatayo. Shirika la ndege la Air France limeanza safari zake za moja kwa moja kutokea Ufaransa, Paris, kuja hapa Tanzania, ni katika kipindi cha miaka 3. Lakini pia tumeshuhudia ujio wa ndege ya Saudia Airline ikitoka Saudia kuja hapa nchini. Lakini pia kulikuwa na ndege ya kutoka South Africa inaitwa Airlink inakuja kila siku kutokea South Africa kuja hapa nchini. Ni katika kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan ndo tumeweza kupata mashirika makubwa ya ndege, na haya mashirika yamefanya sasa jumla ya mashirika ya ndege ya kimataifa yanayofanya safari zake za moja kwa moja za ratiba kuja nchini kufikia 21 kwenye uwanja wetu wa Julius Nyerere International Airport. Lakini baada ya kuongeza hizi juhudi kubwa ambazo zinaendelea, nini sasa ambacho kimekuja kutokea? Kwa sababu ya shughuli nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea airport na ongezeko la abiria, mizigo kama ambavyo nimezungumza, ni katika kipindi hichi pia tumeshuhudia ongezeko la mapato kwa kiwango kikubwa sana katika viwanja vya ndege. Tumetoka kwenye bilioni 71.42 kwa mwaka 2020/21 mpaka bilioni 128.84 kwa mwaka 2022/23. Na matarajio yetu ni kwamba mwaka 2023/24 mapato yataongezeka zaidi. Hii ni ongezeko la zaidi ya asilimia 80. Lakini pia tumepata achievement kubwa kwenye viwanja vya ndege chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kiwanda cha kwanza cha kuunganisha na kutengeneza ndege sasa hivi kipo Tanzania. Kiwanda hichi kiko mkoa wa Morogoro kwenye airport ya Morogoro.